Kati ya jambo inawafanya watu wasipokee uponyaji ni hatia. Kuona ya kwamba kuna mambo wamefanya ndio maana Mungu hawezi kuwaponya. Nisikiza Pastor Chris mmoja akasema mtu mmoja alienda anaumwa, amepata changamoto na anataka kuombewa. Cha kwanza alichomwambia akamwambia, "Samahani mtumishi, kabla hujaniombea naomba nikuelezee kwanza." Akasema, "Unajua chuo nilichosoma tulifanya haya, tulifanya haya." Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo sasa nitaka tu ujue. Unajua maana yake nini? Kwa nini anataka ajue ya kwamba wakiwa chuoni kuna mambo walifanya? Ni kwa sababu moyoni mwake anajua beyond reasonable doubt ya kwamba hiki kimeo sehemu nilizingua. Wewe nikwambie leo habari kamili, mtumishi wa Mungu, huhitaji kuwa mbaya ili shetani akufuate. Acha hiyo izame. You don't have to do bad things for the devil to come to you. Kwa Yesu alikuwa anafanya nini? Ndio maana alikuwa anafuatwa. Kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya kuharibu kazi yake ni kuharibu mahali popote. Je, kazi yake ni kutafuta nini? Mpenyo, ni kutafuta nafasi. Taka kumwombea mtu, lakini kwanza ana barriers, anakuta, ana tabia, ana mambo anayojua juu ya tabia ya Mungu ambayo unataka kurelease nguvu za Mungu imponye. Cha kwanza ana resist. Imagine mtu ambaye anaamini Mungu amempa huo ugonjwa ili kumnyenyekeza, alafu anakuja kwako umuombee. Imagine wakati wa corona watu wanajua corona imeletwa na Mungu kunyoosha ulimwengu, alafu unaenda kumwombea mtu ambaye tayari anajua corona imekuja kwa sababu tumezingua. Kwa tayari hiyo mentality ipo na iko very strong. Ndio maana watu wengi wapokee uponyaji. Very strong, very strong. Watu wa dini zote kuna mahali wanaamini ya kwamba, in fact, kuna dini moja na wanaamini ya kwamba Mungu akikupiga na ugonjwa, sio shetani, Mungu akikupiga na ugonjwa anapunguza dhambi zako. Kwa siku ile utakuwa na dhambi chache za kujibu. Actually ni suna kuumwa. Ukiona naumwa sana, ujue Mungu ananipunguzia hukumu zangu duniani kabla sijaenda huko. Kwa nikiumwa mpaka nikafa, nimeepuka jehanamu. Nitakwambia ukweli, kuna Wakristo wanaamini hivyo hivyo. Na ndio maana kuna Wakristo wakiumwa, cha kwanza maombi ya toba wiki nzima. Kwa nini unaomba maombi ya toba wiki nzima? Kwa sababu kuna sehemu naamini anayekupiga ni Mungu, na ni kwa sababu ya vimeo vyako. Badala ya kupambana kuamini ili upokee uponyaji, unapambana na Mungu. Mungu punguza hasira, Mungu tazama, Mungu anakuambia jamani, bora mimi sitazami haya madude. Instead of receiving healing, unambana Mungu. Ngoja niseme hivi, badala ya kukemea pepo unambana nani? Mwenyezi Mungu. Magonjwa yamezidi, angalia anavyoweka. Magonjwa yamezidi kwa sababu maovu yamezidi, na kwa sababu hiyo hasira ya Mungu imezidi. Kwa maana hiyo ndo maana Mungu anatupiga.